Naenda na upepo kulingana na bosi anavyotaka. Kesho kesho kutwa Tanasha kapigwa chini, Diamond karudiana na Zari, nitakuwa upande wa Zari, nitamsupport Zari.
Lakini huu mwaka toka umeingia unamwona kama vile usawa hausomi kwake.
Irene Uwoya. Irene Uwoya, yani Irene Uwoya alikuwa na vurugu, alikuwa na yani unajua unachekesha bro. Yaani unapochukua Diamond yani unampambanisha na Harmonize, kwanza unakuwa umemvunjia heshima. Unakuwa umemvunjia heshima kivipi? Kwa sababu Harmonize hana mashabiki. Sijui unanielewa. Mashabiki wote wa Harmonize ni wa Diamond. Kwa hiyo unapotoka WCB unaondoka wewe kama wewe, unaondoka wewe kama wewe. Kwa hiyo mashabiki wanabaki wapi? WCB. Show zake za hapa hapa. Show sijui Mwembe Yanga kule, Tandika Yombodovya, sijui nini mwezia na masafa marefu. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha hicho kitu. Basi unakuja kuniambia labda Vanessa na yule jamaa pale kuna mahusiano pale?
Team.
Hamna mahusiano pale. Hizi zile ni kiki za mjini tu. Hamna muoaji pale, hamna muolewaji pale. Ipo siku utakuja kunipigia simu utaniambia bro, kimenuka. Hamna kitu pale.
Kwa tusubiri tu.
Hamna kitu pale tu. Yaani tuwekeane daushi dola 100 100 hapa. Unaweza niambia yule jamaa atamuoa nani? Vanessa? Au Vanessa ataolewa na yule jamaa? Eh, acha utani. Hamna kitu kama hicho bana. Ni vitu kwanza ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Vanessa anatakiwa arudi nyumbani, acheze cheze tu, Jux uko wapi turudiane maisha hivyo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tafsiri ni moja tu. Tafsiri ya choche ya Jicho la Uswazi ni kupenya pale ambapo unaweza ukapata udambwi udambwi na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Au sio bana? Leo ni chocho fulani hivi poa sana, tunapenya mpaka pande za Kinondoni ambako anapatikana brother wetu wa kuitwa Aristote. Kuna mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusu huyu brother ambaye najua unamfahamu, lakini kuna mengi ambayo huyafahamu kutoka kwake. Karibu sana tukaweza kupiga story nyingi, uweze kufahamu kile ambacho kinahusu harakati zake, lakini kinahusu yale yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Mimi naitwa Isco Mswazi. Tuanze tukapiga story na brother wa kuitwa Aristote. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo choche ya Jicho la Uswazi tumepenya mpaka kwenye ofisi ya brother wetu wa kuitwa Aristote. Zile story tu ambazo tunazisikia kwamba brother amejiweka kweli kweli. Mimi nilikuwa nasikia tu story, lakini leo nimeona. Kwanza hongera bro.
Asante. Lakini mimi naona kawaida. Wewe kitu gani ulichokiona cha ajabu hapa kwa mfano?
Unaona kawaida?
Mimi naona kawaida kwa sababu unajua yani haitakiwi kuridhika unapokuwa mpambanaji. Mimi naona kawaida.
Okay, hiki tunachokiona hapa pengine ni kidogo tu kwako Aristote, lakini hapo ulipofikia na ulipotoka ni wapi?
Nimetoka mbali alafu napoenda naona kama sipajui, naona tena bado ni mbali, bado sijaridhika. Ndo kama hivyo unavyoona kutwa anapambana, kutwa anajaribu kubadilisha muonekano wa ofisi uwe mzuri, hivyo.
Tunazungumzia 2020, Aristote kwenye maendeleo yake anayoyaona na anayoyategemea. 2020 ipoje kwake?
2020 nilitegemea maendeleo makubwa zaidi, lakini naona kama mzunguko wa pesa sio mzuri. Yani watu waliokuwa wananipa jeuri, wadada wa mjini, naona kama sasa hivi wadhamini wao yani not strong, kama vile kama inakuja kama inakata vile hivi.
Kata
Yani sielewelewi, bado sijasoma ramani vizuri, lakini naona 2020 sijajua. Hebu ngoja tuangalie kwanza huu mwezi ukiisha, mwezi ujao tutajua, labda tutakuwa na picha, lakini hela hakuna mjini.
Kuanzia hii Januari mpaka huu mwezi wa pili tukiuangalia, mtu gani maarufu wa kike ambaye alikuwa sana mteja wako, lakini huu mwaka toka umeingia unamwona kama vile usawa hausomi kwake?
Irene Uwoya. Irene Uwoya, yani Irene Uwoya alikuwa na vurugu, alikuwa na yani vurugu nyingi kweli, nikizani wenyewe mlikuwa mnaona, lakini sasa hivi kama vile yani haonekani, yani hivyo ushanielewa, lakini sasa hivi haji.
Mambo yanakuja kama yanakata.
Yani kama inakuja kama inakata, kama inakuja kwenye reli alafu kama hivyo. Yani sijajua, anyway, acha tuangalie, tuende na upepo.
Ali, umekuwa na unafanya masuala mengi ya kibiashara, lakini umekuwa karibu sana na watu ambao wapo kwenye masuala ya entertainment, muziki, movie na nini. Siri haswa ya kuwa karibu na hawa watu na ukiwa unafanya tu biashara ni nini pengine?
Ujue anakuambiaje, ukiwa karibu na wariji lazima unukie. Kwa hiyo unapokuwa karibu na masuperstar au watu wenye majina au watu wafanya biashara zaidi, lazima nao mambo yako lazima atafanya nini? Yataenda vizuri.
Mambo yako yatanyoka ukiwa karibu na hawa watu. ARISTOTE amekuwa karibu pia na familia ya WCB. Ukimzungumzia ARISTOTE pia amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Leo nataka tumalize zile kelele kelele ambazo zinaendelea kule kwenye Instagram. Kuna kelele nyingi hasa za Diamond.
Hizo mbona sijasikia kelele gani tena zimekuja?
Kwa mfano, sasa hivi wapo watu wanamfananisha Harmonize na Diamond Platnumz kwamba Harmonize pengine anakwenda kumpindua Diamond siku kadhaa zijazo. ARISTOTE, unaposikia hii kauli kwa jinsi ambavyo unamfahamu Diamond na unamwona pia Harmonize, ni kweli?
Unajua unachekesha bro. Yaani unapochukua Diamond yani unampambanisha na Harmonize, kwanza unakuwa umemvunjia heshima. Unakuwa umemvunjia heshima kivipi? Kwa sababu Harmonize hana mashabiki. Sijui unanielewa. Mashabiki wote wa Harmonize ni wa Diamond. Kwa hiyo unapotoka WCB unaondoka wewe kama wewe, unaondoka wewe kama wewe. Kwa hiyo mashabiki wanabaki wapi? WCB. Kwa hiyo Harmonize hana watu. Sunu wewe unaona sasa hivi hujagundua kabisa kama vurugu zake zimepungua? Haujaona? Sijui unanielewa ninacho.
Kwa hiyo wale ambao wanapiga kelele Instagram kule, maana yake ndo kelele zinatokea.
Hiyo kelele zinatoka kwa sababu wao wanamwangalia hapa yeye Harmonize wako wote tu hapa vijiweni. Show zake za hapa nyumbani, lakini ule show zake ni masafa marefu. Kishindo cha maana. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha Harmonize alafu uje umlinganishe tena umpambanishe na Diamond. Utakuwa yani kwanza ni lazima muombe, yani muombe msamaha. Yani umevunjia heshima sana. Diamond anatakiwa yani apambanishwe na Chris Brown kule, yani umpanishe na yani wasanii wa nje wa level yake, sio huyu bana. Huyu kamtengeneza mwenyewe, mwanae kabisa kamtengeneza mwenyewe, afu unakuja kumpambanisha na Diamond. Kweli wewe hiyo ina click ya clean hiyo. Inaingia
Wale ambao wanafananisha ili kuanzia leo liishe sasa.
liishe, nitakiwa liishe, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Yule anapata show za hapa nyumbani. Sijui Tandika kuna show, sijui Tegeta kuna show. Harmonize ndio anachukua vile, yani si unajua vile vidogo vidogo. Yani Diamond show yake akibutua na butua na butua kweli. Ndio maana akajiita Simba. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha. Tena bro, jiangalie unapompambanisha Diamond na nani na Harmonize. Jiangalie sana.
Sio mimi sasa, ni kule Instagram.
Nenda katulize akili yako.
Ni kule Instagram sasa.
Hamna Instagram, unajua wengi wana bando la shilingi 200, mwingine wengi, afu wengi wana comment ujinga, wengi hawajasoma. Kwa hiyo wale wanashindwa kutofautisha hivyo vitu. Kaweka bando lake la shilingi 200 ndio hapo hapo anatukana, anaongea, anakuwa yani haelewi. Lakini sisi tunaelewa, unajua kabisa kama kelele za chura zile.
Maneno ambayo yanazungumziwa Diamond kwenye muziki wake na maisha yake ni mengi sana. Lakini story ambayo iliyopo pia ni kwa Diamond ni masuala ya kimahusiano ya mapenzi hususan. Diamond kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Tanasha ambaye pia amemzalia mtoto. Lakini huko nyuma alikuwa na Zari na mahusiano mengine ambayo tulishayaona. Lakini comment za wengi ni kwamba Diamond mahusiano yake na Zari the Boss Lady yalikuwa ni bora kuliko ambayo yalipita na ambayo anayo kwa sasa. Kwa upande wa ARISTOTE, ni kweli mahusiano ya Diamond na Zari the Boss Lady yalikuwa ni bora?
Hilo swali la mtego. Nikwambia ni swali la mtego kwa nini? Kwanza mimi ujue mimi ni fan wa Diamond. Sijui unaelewa. Kiasi kwamba mimi sijui unanielewa. Kesho Tanasha amepigwa chini, Diamond kachukua jiko jingine jipya, kitu kipichi kabisa kipya. Nitafuata upepo kwa sababu bosi ndo kashasema. Sijui unaelewa. Kwa sababu mimi sitaki kumwingilia kwenye mahusiano yake. Yeye akiamua wewe na huyu mimi na hivyo. Akiniambia yeah, bro achana na huyu, kazingua huyu sio. Ndaachana na wewe. Sijui unanielewa. Yaani mimi sio fani wa wale wanawake wa Diamond. Mimi ni fani wa Diamond. Kwa hiyo Diamond anapopeleka mahusiano moja kwa moja na include kwenye nini, kwenye familia. Hapo nikizani umenielewa. Tumeeleweka sawa hilo?
Kwa maana yako kwamba wewe kwa sasa upo sasa kwa Tanasha.
Yes, nipo Tanasha. Na ndio maana nasema Tanasha yani mama lao. Lakini kesho kutwa akibutuliwa akipigwa chini, aka mimi sina tatizo.
Style ya kubutua, kupiga chini, kuchukua lingine, kupiga chini, kuchukua mwingine ni style ambayo anao Diamond, na wengi sasa hivi wanamuongelea pia kwamba aache, kwa maana kwamba anatakiwa kwamba kwa Tanasha sasa akomee pale pale. Wewe wa kumuona kweli Diamond pia kwa Tanasha anaweza akakomea sasa pale asiache?
Unajua mahusiano huwezi jua nini kilichopo ndani. Anayejua hivyo vitu ni Diamond. Na hamna mwanaume anayependa kupiga chini. Huwa kumbuka, yani kai hicho kitu kikae akilini kabisa, kama mademu huwa wanazingua. Hasa wakijikutana nao followers wamepanda, Diamond kasha wa boost, wanaanza choko choko zao. Sasa Diamond sio mtu akuletea choko. Ukimletea choko choko tu, unaweza kuleta choko choko kwenye show, labda sina na kusupport, leta choko choko, anakuacha huko huko, anachukua ndege anarudi home.
Hope umenielewa.
Elewa. Sababu Brother Aristote anataka hiki pia tupate ukweli leo kutoka kwako. Kuna kelele ambazo zinaendelea kati ya Diamond, of course yeye hamzungumzii huyo mtu, lakini huyo mtu anamzungumzia sana Diamond and ni Diva the Boss. Yeah, Diva nadhani unamfahamu. Diva siku hizi ngapi hizi amekuwa anaongea sana kuhusu Diamond. Kuna siri yoyote ambayo unaona inamfanya Diva amzungumzie sana kwa ubaya Diamond?
Yani kwa kweli nikisema naweza kumzungumzia Diva kwa sababu Diva mshikaji wangu, Diva tunaheshimiana, naye mshikaji wangu, lakini hauwezi kuleta utofauti wa Diva na Diamond.
Diamond pia mshikaji wako.
Kumbuka kwenye interview za Diva ashawahi kusema kama Diamond aliwahi kumsaidia. Je, Diamond kashawahi kusema kama Diva aliwahi kumsaidia? Kwa hiyo Diamond bado ni bosi wake na Diva. Kwa hiyo kwa sababu aliwahi kukwama kaomba msaada, kasaidiwa na nani? Na Diamond. Kwa hiyo anachokiongea inakuwa mimi niseme ni ushabiki tu, lakini ukweli mwenyewe anajua kabisa kama hii nembo ya taifa ndio inawakilisha nchi, ndio inayopeperusha bendera kimziki. Kwa hiyo hawezi kuongea, anaongea lakini nafsi inamsuta. Sijui unanielewa ninachomaanisha?
Yaani anazungumza lakini nafsi yake ina ukweli kwamba huyu ndo baba lao.
Na asiendelee kuongea sana, asijimalize, aongee aongee, mwisho wa siku akakwama tena sehemu aje akose msaada bure. Kwa hiyo awe na akiba ya maneno, mwisho wa siku
Sija karibu.
asije karibu zaidi. Kwa sababu Diamond unaona siku amepiga tu dunguli moja. Kaongelea dunguli moja tu kwa Diva, ta Diva katapatapa huyo mara povu likamtoka. Nikamwambia bro acha umefikia mbali. Kwa hiyo hataki kuchokonoa, usimchokonoe yule jamaa. Ni mkimya, lakini ukiingia kwenye anga zake akibutua tu moja Instagram umekwisha. Yes.
Cha mwisho, kwenye maisha ya kawaida sisi ambao tunamtazama tu kwenye mziki na kutazama tu vitu ambavyo tunaviona kwake, Diamond ni mtu wa aina gani kwako Aristote unavyomfahamu?
Diamond kwa muda mfupi nimemfahamu Diamond. Diamond ni mtu poa sana. Tofauti na watu wanavyomjaji upo nje, labda wenyewe wako karibu na yeye, lakini Diamond ni mtu poa sana. Diamond akiamua kukunjulia, akikunjua na kunjua kweli. Sijui unanielewa? Diamond akiamua kukunjulia kijana mzee anasema na kukunjulia, yani labda nataka nikufanye uwe star, labda nataka nikufanye nikupromote, labda nataka nikufanye watu wakujue. Diamond hana kikwazo. Diamond akikunjulia na kukunjulia, hana hizo. Ukizingua anazingua zaidi yako. Lakini mtu poa sana, ni mtu anayependa mafanikio ya kila mtu.
Kwa tukiona mtu anamkunjia Diamond basi ujue na yeye kuna kitu alishaharibu.
Yeah, ukiharibu Diamond anaharibu zaidi. Lakini ukinyoka, Diamond ni mtu poa sana. Akikunjua amekunjua. Simba akikunjua amekunjua. Wewe si umeona mwenyewe umeona Aristote kapandishwa jukwaa nini Kigoma. Unafikiri kitu cha sport sport? Wao hujagundua mwenyewe Aristote mwenyewe kawekwa kwenye Instagram ya Diamond. Si jambo rahisi, watu wana mamilioni na mamilioni ya followers, lakini Diamond hajawahi kuweka kwenye akaunti yake. Kwa hiyo ukishaona Diamond ameweka kwenye akaunti yake, ujiulize zaidi, wewe ni mtu muhimu kwake. Akurupuki yule. Umenielewa lakini wewe hujanielewa.
Nakuelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo tukimwona mtu ana chuki na Diamond tuanze kumchunguza huyu mtu kuna kitu.
Chunguza na matatizo na akasha haribu, ndio maana anaanza chokochoko. Lakini Diamond anaanza chokochoko. Yaani anatakiwa ukianza wewe anamaliza yeye. Na kimalizia inakuwa mbaya zaidi yako sasa hiyo. Kwa hiyo Diamond huwa aanzagi. Wewe anza, yeye anamalizia.
Kutoka kwa Aristote anasema Diamond ni mtu ambaye ukinyoka ananyooka, ukipinda.
Yeye ukipinda anapinda zaidi yako.
Brother Aristote, tumepiga story nyingi sana sana, tumalizie hii ya mwisho. Ni jana tu ilikuwa ni Valentine. Tunaona watu maarufu wengi wameshare kwenye Instagram zao, account zao kuhusu wapenzi wao na nini. Na wewe pia nadhani umewaona ambao unawafahamu, lakini ambao wapo kwenye mahusiano sasa hivi na unaona tu kabisa kwamba hii ni ile wanasema wataachana tu. Yaani hao wataachana tu. Ni nani ambaye unamtazama kwamba sasa hivi kama wameiva fulani hivi wana mahusiano nao, lakini unaona kabisa wataachana?
Kwa kweli mimi yani upepo yani unanichanganya kwenye kuachana, sijajua nani wataachana sasa hivi. Kwa sababu naona wote mapenzi yako moto moto. Sijui unaelewa. Kwa sababu nilikuwa naangalia Dogo Janja na muangalia na huyu mpenzi wake mpya, nikafikiri labda ni nguvu ya, yani nguvu ya soda, lakini naona ndio kwanza wamefanya kuni surprise. Kamvisha pete juzi, surprise ni kibao, nimeona siku ya wapenda nao kamsurprise Dogo Janja. Dogo Janja hajawahi kupata surprise kama zile. Kafika chumbani kakuta maua, kakuta sijui vitu vya njano vyekundu vyekundu. Dogo Janja yani yale maisha kwake ni kama surprise, na hisi pale atatulia.
Anyway, tunarudi kwa Diamond. Diamond nimeona mwenyewe tulikuwa tunasubiria sijui watu wanaanza chokochoko, sijui Diamond na Tanasha hawako vizuri, sijui katoka Kenya, kamwacha kwenye show, sijui wamekorofishana, mara sijui wamekutana na message, mara sijui wamekutana chumbani. Mambo ni mengi bro. Lakini kawa surprise, kaenda zake Kenya, kapiga wamesherehekea nini wote siku ya wapenda nao wote, wameenjoy wote. Sioni wenye mahusiano yao yana matatizo sasa hivi, sioni.
Upande wa Vanessa na Rotimi.
Hamna, hao naozungumzia ndio masuperstar. Wengine mwenye sijamzungumzia pa ujue mahusiano yake bado yako kwenye question mark. Basi utakuja kuniambia labda Vanessa na yule jamaa pale kuna mahusiano pale?
Timu.
Hamna mahusiano pale. Hizi zile ni kiki za mjini tu. Hamna muoaji pale, hamna muolewaji pale. Ipo siku utakuja kunipigia simu utaniambia bro, kimenuka. Hamna kitu pale.
Kwa tusubiri tu.
Hamna kitu pale tu. Yaani tuwekeane daushi dola 100 100 hapa. Unaweza niambia yule jamaa atamuoa nani? Vanessa? Au Vanessa ataolewa na yule jamaa? Eh, acha utani. Hamna kitu kama hicho bana. Ni vitu kwanza, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Vanessa anatakiwa arudi nyumbani, acheze cheze tu, Jux uko wapi turudiane maisha hivyo. Lakini kwa yule jamaa muda unaenda tu, wote kila mtu ana enjoy pale. Sio kama wana plani za kwa mimi, kwa vijana yangu naona kabisa hamna mwenye plani ya kuoa au kuolewa pale.
Wanakula maisha tu.
Wanakula maisha tu, huyu anamchuna huyu, anamchuna huyu, huyu anamuongezea mwenzie nini mileage hivyo, lakini hamna muoaji pale wala muolewaji, hamna. Hamna. Hamna.
Sasa tumepiga story nyingi sana. Mimi nikutakie tu kheri kwenye 2020, plani zako na mapambano yako yaendelee, na pia uongeze kile ambacho unaona wewe huoni safari yako. Wewe unasema bado kabisa kile
Bado na bado kila nikiangalia kwa sababu tulikotoka huku kulikuwepo hela. Lakini sasa hivi tunakuelekea yani tunapata hela ya kula tu.
lazima kichwa kitulie.
Sana, tunapata hela ya kula tu. Sasa hivi mambo ni magumu sana. Anyway, acha tuone kwa sababu rais mwenyewe ananyosha mambo, anafanya maendeleo makubwa, mafisadi amewashika pabaya. Acha tuone labda hela itapatikana huko mbeleni. Tufanye kazi kwa bidii, tujitume.
Na sisi tukutakia kila la heri.
Yes, asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.